Mbona leo unaonekana kama una furaha sana? Sijakuzoea hivyo.
Ashi, wewe ni mtiifu muda wote. Mwanamke wako anaenjoy sana.
Hamna, kawaida tu bwana.
Unajua wanawake kama sisi tunatamani kuwa na wanaume kama wewe, lakini ndo hivyo. Usinihofie Ashi, kuna kitu naomba kama utojali.
Madam, unajua nini unamaanisha, lakini wewe huoni kama hii haiko sawa? Alafu ukizingatia hapa ni ofisini.
Naelewa, ila hii ni ofisi yangu.
Sawa, hakuna shida, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Naomba ibaki mimi na wewe.
Ondoa hofu kabisa.
Beni, Tina kwenda kwa Ali ni mpango tu. Na sio kama haujui. Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe eh?
Mpango sio eh? Sikia nikwambie Zena. Mimi sio Beni ule wa kipindi kile. Wewe ucheze na akili yangu. Na Feti pia? Hapana. Nachukia kila kitu kilichopita. Na yachukia yote ya nyuma.
Acha kupiga makelele basi. Unataka kuwanufaisha majirani au?
Acha niwanufaishe. Wewe umefuata nini hapa? Nimeishi vizuri na Tina hapa. Umekuja wewe umemuingiza kwenye mipango yako. Toka Zena. Zena toka! Toka!
Wala sishtuki kukuona hapa. Wakati unapiga simu nilijua ni wewe tu.
Zena, mimi ni dada yako na hatuna ugomvi wowote ule, kama Ali pia. Nadhani unajua ulichokifanya eh?
Lakini hayo ndiyo yalikuwa makubaliano yetu au?
Zena, wewe shukuru wewe ni mdogo wangu, ndio maana nimefanya hivi. Ila unajua haikuwa sawa mimi kumzunguka Beni.
Sorry sister. Ali ilibidi afunzwe adabu. Katuvuruga katika familia ujue.
Okay. Umefanikisha ulichokuwa unakitaka. So what next?
Kazi yangu umemaliza. Rudi kwa Beni, mimi niendelee na mission nyingine.
Yaani nawaza sijui hata Ali atanichukuliaje mimi.
Ali lazima akili mkae sawa. Yaani lazima akimbie huu mji kwa hiki kilichotokea.
Mbona surprise?
I'm so sorry. Nimepiga sana simu yako lakini hukupokea.
Sorry Feti. Naweza nikaondoka?
Sawa, tutawasiliana baadaye. D, huyu anaitwa Ashi, nipo naye hapa ofisini.
Okay. Nashukuru kufahamu. Naitwa Mr. D.
Nashukuru pia.
Niambie D. Pole, simu ilikuwa silence.
Usijali Feti, hata hivyo nimekuja kukuona tu.
Kuniona tu au kuna lingine? Na mbona hujaja na rafiki yako leo?
Ali leo kidogo na changamoto. Alafu naomba tuongee kuhusu sisi tu.
D, huu ni buda wangu wa kazi ujue. Baadaye nitapita humu.
Feti, unajua leo mimi nahama pale. Namwacha Ali peke yake. Kwa sababu kuna mtu anasumbua sana na sitaki kumuona kabisa katika maisha yangu.
Beti, sio? Mbona usimsamee D?
Feti, please basi. Hem, tuongelee mambo mengine.
Sawa, utanielekeza hiyo nyumba mpya baadaye.
Yaani Zena unayaweza wewe. Yule baba wa watu anakupenda vibaya mno. Lakini wewe ukaenda ukamletea mapicha picha mapicha picha, ukamchanganya ukamvuruga. Kweli ulimkosea sana Ali.
BFF, hali sikuwahi kumpenda na unafahamu hilo. Nijaribu kurudi kwake lakini nikashindwa. Alafu pia toka nivuruge mimi na Tina, ndio maana nikaamua kurudisha kisasi kwake.
Kivipi? Na Ali alikuwa hajui kuwa wewe na Tina ni ndugu.
Ali ni mwanaume mwenye tamaa, hajui nini anataka. Tina ashawahi kuniambia kuwa Ali anataka kuwa na Feti na wakati bado yupo na yeye.
Hii kali ya mwaka. Kwa hiyo kumbe Ali hana msimamo eh?
Yaani Ali anaga msimamo toka zamani. Ndio maana mimi nikaamua kumpa maumivu.
Hapo nimekuvulia kofia. Kuhusu Feti naye?
Niungana naye. Feti ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Sasa basi nimekuelewa.
Naomba kanitengenezee ile juisi yako ile. Najua haukosi kuwa nayo.
D, wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Na nina wazo, ninaona kama una stress sana. Kama baadaye ukihamia kwako, mimi nitakuja kukaa room moja. Na ninakupa ofa uje kunisaidia kazi hapa.
Feti, nije nikusaidie kazi na biashara zangu je?
D, mtu tuliokuwa tunamtegemea hayupo tena hapa. Au unataka kampuni yangu iumbe?
Hilo siwezi kukubali na unalijua hilo.
Kwa hiyo utakuja kunisaidia kazi, sio?
Feti, unajua kabisa siwezi kusema hapana. Ila kwa sasa hivi naomba niende, maana nahitajika kuhamisha vitu.
Sawa, utanipa ramani baadaye.
Unajua sikuamini hivyo unavyosema.
Mbona usiniamini D jamani? Nakuja kweli.
Basi sawa, mimi naenda. Basi mimi naenda.
Feti anamfikiria sana Ash. Hapo umemfikiria, unawaza mbanduko.
Yaani Dafa, ndugu zako wanaekaeka kweli.
Kwa nini?
Kumbe Tina kurudi kwa Ali ni mpango wa Zena.
Mpango wa Zena?
Kivipi yani?
Yaani Zena alikuwa na kisasi na Ali. Alimshawishi Tina ajifanye anaenda kwa Ali kuomba msamaha ili aende kumvuruga tu.
Kumbe wana upuuzi hawa eh? Ehe, huyo Zena mwenyewe yuko wapi?
Zena yupo da na alikuwepo muda wote tu, lakini basi tu alikuwa na mipango yake.
Tina naye hana akili. Mbona kaingia katika mtego wa Zena kweli?
Hii sinema wanaocheza ndugu zako itakuja kuwatokea puani.
Lazima nimwambie anko kiukweli.
Usisubutu kushikwa umbea umri huu. Kaa kimya na ufyate domo lako, la sivyo na kufukuza hapa.
Basi nimekuelewa.
Sasa ole wako.
Zena, hivi alonipigia simu alikuwa nani? Ni wewe au Feti?
Ni Feti, lakini mimi ndio na shida na wewe Ali.
Zena, unataka nini katika maisha yangu? Unapenda sana kunivuruga eh?
Ali, unajivuruga wewe mwenyewe ujue. Huna msimamo. Pamoja na yote yale, lakini ukarudiana na Tina. Huoni aibu?
Sasa aibu ya nini wakati Tina mwenyewe nilimuoa?
Aliondoka katika maisha yako, lakini nilikuona waajabu sana. Tina umemrudisha na bado unamtaka Feti hadi ulimwota.
Kwa hiyo sasa Tina kuja kwangu ilikuwa ni setup eh?
Jibu unalo, pigia mstari. Tulikuwa tunakupima imani sababu tulikuwa tunajua huna msimamo. Pole Ali. Tina na Beni walirudiana muda tu.
Kuna jambo silielewi. Unatakiwa uamke Steve.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Madam Feti yuko mjini. Kuna kitu sioni kama kiko sawa hapa. Inawezekanaje Zeni abaki nje ya nchi peke yake?
Ashi, unajua hata familia pia inaoje eh? Na hicho ndio kitu ambacho kinakula sana akili yangu.
Steve, usikae hivi hivi. Mimi Feti sijawahi kumwamini hata siku moja. Na ndo maana nimejiingiza katika mtego wake ili niweze kujua ukweli.
Yaani wewe Ashi, tatizo lako unaongea sana kimafumbo eh.
Sikia Steve, nataka ufanye jambo moja tu.
Feti, kazi yako nimemaliza kufanya. Niwe uhuru sasa.
Bado Zena, usisahau kwamba mimi ndo remote wako.
Feti, nipe break basi. Sijui hali anapanga nini juu yangu au yetu.
Zena, Ali hawezi kunifanya kitu, jeuri hiyo hana.
Unajiamini sana. Wewe sawa, mimi je?
Zena, unaniboa sasa. Hebu acha uoga na ujiamini aisee. Yaani usitake nijute, unaboa Zena.
Basi sorry, ila
Ila hakuna cha ila. Hebu fuata maelekezo yangu.
Jambo gani hilo? Lisiwe baya tu.
Wazo zuri. Kuna nafasi za kazi zimetokea pale ofisini. Sasa mimi nataka uapply pale ofisini. Alafu mimi nitakupigia debe.
Yaani niende ofisini? Nije pale?
Yeah. Mimi na wewe tukiwa sehemu moja kuna namna tutaweza kupambana na Feti.
Unajua unanitisha.
Sti, fata nilichokushauri. Mimi nina hakika Zeni kuna namna katikati hapa sisi hatuijui.
Nikupe CV zangu ama?
Hapana, wewe tuma kwenye email ya ofisi.
Sawa, nitafanya hivyo. Asante sana Ashi. Ngoja tuone. Sasa Feti akadanganya kweli?
Sti, yule madam ni noma. Feti kwanza hazoeleki, alafu ni silent killer.
Naomba mdogo wangu sio na jambo baya limemtokea.
Hayo tutayajua ukishapata kazi.
Mbona mawazo Ashi? Na upo hapa hadi saa hizi.
Sti, Feti kaenda nje ya nchi. Ofisini karudi baba yake. Na ndo atakuwa anaendesha shughuli zote za ofisi yake. Kwa hiyo sisi wote tumepigwa cheki.
Hii kali. Sasa itakuwaje ile mipango yetu?
Inabidi kila kitu tusitishe. Maana hadi sasa ni mabalaa tu na mikosi.
Basi mimi inabidi niondoke Ashi. Niende mahali kutulia kwa muda, maana mama ananitafuta sana.
Wazo zuri, maana hata mimi pia nawaza kutafuta kazi. Maana sielewi ndugu yangu.
Feti umemfanya nini mdogo wangu? Sijapata ufumbuzi na umekimbia.
Hajakimbia Sti. Kapelekwa nje ya nchi kwa sababu ya mambo yake. Maana babake kaona isiwe tabu.
Cousin, punguza mawazo. Kwa nini usianze upya?
Joy, wewe hujui tu. Nahangaikia kutafuta mapenzi lakini always ananisaliti.
Lakini Feti hukumwambia ukweli.
Lakini sasa kwa nini asafiri nje ya nchi bila kunishirikisha au kunitaarifu? Hii haipo sawa kabisa.
Ungemweleza tu. Ulitakiwa ujilipue.
Joy, kusema ukweli sidhani kama nitapenda tena katika haya maisha.
Hapana. Usiseme hivyo, sawa? Unatakiwa uwe mvumilivu na subra.
No. Kwa sasa hivi sitaki subira wala uvumilivu. Nimechoka kwa kweli.
Bibi anakuja.
Bibi anakuja? Mbona ghafla Joy?